Inaitwa man flu.
Yeah.
Man flu.
Wanajifanyaga hivi. Wanakufa.
Wamekufa.
Husa today
Ho, ho, ho.
It's that time of the season.
It is that time of the season. I'm telling you.
Tumeandaliwa kwa kweli kweli.
Mapochopocho, mapochopocho, pocho. You will know where we are at in a bit. Yes.
Yeah.
Yes, but how did
Do YouTube fam, and welcome to another episode of Live, Love, and Learn with the PKs. Yes. And this one is another interesting one.
Yes. Of course, we are not in our home.
By now they know.
Yeah.
It's a very interesting one.
Yes.
Because we are discussing something that is close to most of you, especially who are in marriage.
Yes.
So it's a mirror.
And even the people who are coming into marriage.
Yes.
Yeah. So as we serve our food, and even as we introduce to you the people, the amazing couples we are going to be doing this with, yes?
Yes.
You're going to get to see them later as we are serving the food. Hey, the food is amazing. Ay, Mr.
Guys, let's get on this camera.
Utaonesha hiyo chakula. Wacha kwanza to serve, and then when we sit down, we are going to be giving you all The
The lowdown.
Ati mkisema ni how do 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 do.
Yes. Ukiongozwa na the wine.
This guys are, yeah.
How do do?
Yes. We are back again.
We are back again.
We are back again.
It's how?
Tumekuja kwa channel ya wenyewe.
How do do?
Yes.
Yeah, karibuni, karibuni sana guys.
Karibuni.
Guys,
Wapi?
Tunaanza na kuserve.
karibuni sana. You start from here.
Start from here.
We move round the table.
Posho, posho.
What you eat, what you don't eat, you leave. Yeah.
I'm telling you, wow. The food is looking yummy, yummy, yummy.
Acha ninawe kwanza.
Yes.
So tukipatana pale kwa when we are sitting down, we are going to be telling you all about what we expected when we were entering marriage and what now we know the real deal. Sahi tunajua the real deal. So you stay tuned.
So tumemaliza kudishi.
Hey.
Mambo.
Ehe.
Tumeshiba.
Asante wewe peke yako ndio umeniambia asante. Mbona hizi
Hiyo chakula ilikuwa yummy.
Na wewe umeshiba.
Lakini hiyo food ilikuwa tamu.
Sana.
Ilikuwa tamu.
Unaweza pita.
Mimi sipendi hivi venye kamera imewaka ndio watu wanataka kuleta makompliment.
Eh,
Hapana.
Babe umeona, hebu
Tulikuwa tuseme after tumemaliza
Wewe, mnaweza adopt mnaweza adopt 24-year old bouncing baby girl.
Sorry guys, all you can say, eh? All you can say tuko tumejipanga, eh? Tumefanya na haraka haraka.
Hey, wow, hey.
We are preparing something just like
Na kujipanga sasa.
Quick, quick, quick.
Wow, something.
Hiyo ni uongo. We did not have some things lying around. That is a lie.
Yeah.
Wow, amazing. It is amazing to have you guys in our channel. So tunaanza na kujiintroduce.
Eh, kai watu hatujui.
Tuanze from the farthest.
Okidanza.
For the family, the uko.
Yes.
Mwisho.
The bachelor.
The bachelor. Yani, Eh.
Ako wapi mtu mimi?
Hi guys, my name is Opki the General, Mr. Big Deal.
Yay, welcome to the marriage side.
Yeah.
No, bado.
Thanks guys, thanks guys.
Asikize.
Asikize kwanza.
Apewe notebook.
Tunakuja kwako sahi.
Apewe notebook.
Eh,
Mapema aanze kuandika title.
Yes, yes.
Okay.
Atakram. Eh, next.
And the family in white.
Next ni mimi.
Heri chi wewe.
Mbona funga? Ngoja.
Achana na bibi yake.
Ah, msicheze na vitima.
Wewe tutakosa kuedit.
By the way, mtacheza.
Tutakosa kuedit. Utaedit wewe.
Video itakosa kudrop.
Hapana.
Na format.
Pole.
Kale. Sam.
Aya, kuja.
Mtu alikuwa anajiintroduce.
Richi, simu yako inalia.
Ni Rach amefika.
Aya.
Ako wapi?
Ako ananiuliza tulituma pin. Pin nilituma 11.
Asubiri wako bado kama.
Aya, tuendelee.
Wakikam tutawajoin.
Tumie tena pin.
Ah, acha
Tuendelee.
Tuendeleeni kwanza.
Tuendelea. Hi guys.
Hi.
My name is D.
Producer.
Mimi nafaa kuwelcome na drums.
Na nini?
Sasa ungesema hapo.
Sawa.
Tuanze, tuanze.
Lakini kwanza mpige ile ya real.
Eh,
Haya.
Shida.
Eh.
Haya, ndio mimi. Anzeni. Si mni welcome.
Sasa wewe unasema D.
Oh,
Hapana.
Ladies and Ladies and
We introduce.
Introduce.
gentlemen, in front of you, introducing
The director.
Director.
Videographer of the year.
Director of the year.
The videographer of the year.
Nilikwambia msanii akiintroduce unaangalia juu, uangalie.
Msanii
Ukwe hapo.
Unajifanya hata si wewe.
Eh.
Wakinyima food, kwanza ikapo tunawasaidia. Nita format footage.
Story ikishika.
Okay. All right. And then we have on our last but not least, on our right, we have
No, not last but not least.
Hi guys, we are the
The most interesting Bado.
Hamjajiintroduce.
Richie aliruka.
Alafu Mr.
Richie, wewe bana.
Director, Hii weka pause.
Oh, tuweke kwa pause. Nipatie nini?
Mwele remote pale.
Pita tu nipatilie tu remote. Oh, hi guys, this DJ Moto Party Top Baba Wambo.
Baba Junior.
Baba Junior. Oh my God. Ah, Zauliki Junior. And I have one wife.
Who is a she?
Yes.
Oh,
Lazima.
Kubaya.
That's good. And this is where I work, and I work for my wife as a husband.
I see what you did there.
Ni kazi pia.
Kazi
Ni kazi.
Ehe.
Naitwa Mama Wambo size 8 reborn.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Oh.
Na huyu si ushasema wewe ni husband wako, nimeolewa tena mwingine.
Unajua ni poa kuconfirm.
Nimeolewa na Mr. Moraya here na tuko na watoto wawili, sina bwana mwingine na Yesu ni Bwana wa mabwana.
Tutaongeza.
Ndio hiyo sasa.
Tutaongeza ama
Oh, mimi nataka tuongeze watoto.
Let me talk to God.
Amesema, lakini amesema ni kazi.
Ni kazi.
Ni kazi.
Amazing. Welcome to our channel, guys.
Thank you.
Ehe. Hao watu wa mayero yero.
Yero,
Haya wamematch.
Ni sisi.
Hao ni couple goals.
Watu wa
Couple goals. Unajua hapo ndio watu walikuwa wanafanya mkienda Russia mna vitenge zina tupati zinafanana.
Ndio watu wanafanana.
Unaona?
But then kama ni sisi tu hatujafanana.
Sasa umenotice
By the way,
By the way, hata hatukuwa tumepanga ni
Mko friends.
Tumevaa floral. Sisi tumevaa floral, iko sawa.
Tuna sniping from within.
We are the hosts.
So mi naitwa Mwai and pia mi niko Wera.
Kazi yako ni hiyo.
Safi.
Kazi yako ni hiyo.
Kazi yangu ni hii. Just in case you're wondering, my lovely wife.
Yeah.
Hi guys, mi naitwa Nyiha Mwai ama Kate ukipenda.
Mi tunapenda Nyiha.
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 Okay.
Ni hao.
Ni hao.
Yes.
Ni hao.
Ni hao.
Yes. So guys, karibuni sana to our channel ya the PKs.
We are
Yes.
Here we live, love and learn.
Yeah.
And today we are going to be learning about Expectations of marriage, reality versus expectations.
Yes.
So tunataka pale Hope Kid. Najua mnashangaa kwa nini Hope Kid ako hapa na bado watu I know, yes.
Hata sisi tulikuwa wanza hapo.
So tunataka atuambie what does he expect. Tuanze na yeye. Yeah.
Na kuna wengine pia wakama makeup wako huko nyuma.
By the way, wangekuja hapa wapeane expectations.
Si ndio nasema
Lakini hata niulize kwanza, tungeuliza Hope Kid kama one day ataoa. Unajua pia tunaweza
By the way,
Labda hizo plans.
Hizo plans,
Kuna hizo plans.
Unataka kuoa?
Plans ziko za
Ah, good, sasa
Iko mtu, tuanzie hapo.
Iko mtu bali.
Mtu nimemuona by the way.
Mtu yuko?
Asha confirm.
Wewe kama una watch na Hope Kid kutext, wewe sio mtu wake.
Waambie,
Anakuchezea.
Hope Kid anakuchezea.
Anakuchezea.
That, oh, is taking you for a ride.
Kutext vibaya.
Kama anakutext ati hi.
Mapenzi, mapenzi.
Ati hi.
Tunajua manzi yake.
Nilikuwa na jana jioni.
Na kama wewe unajifanyanga ngoja, kama una Hope Kid kusema wewe ni asisema si wewe but wewe ndio manzi yangu. Kama hujai kanyaga kwangu, wewe si manzi ya Hope Kid.
Bas, bas.
Hiyo. Done.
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 Violence.
Unachoma.
Nimechoma. Nimechoma. Fire!
Unajua tutakuta kama 10 hapa kwa gate.
Awasha moto.
Wafikirie kufika huku ndio. Ndio kazi.
Anasema by the time hii video inaenda on air.
Yes.
Manzi official wa Hope Kid ashakuja home kwangu.
Wow.
Hapo kwetu. Kwa hivyo kama hujaletwa before Christmas,
Before New Year.
2022.
Ukisema hivyo ina make sense.
Wewe ujue.
Anza kutafuta kwingine.
Okay, Hope Kid. So, Hope Kid ametuambia hadi ako na So, hebu tuambie ukioana, what do you expect?
Nishambulieni.
Expectations zako zinakaa aje?
Si family ama?
Ama unafikirianga marriage kwa aje?
Una expect nini from the wife or the marriage or from marriage as a
Ama unafikiria marriage kwa aje? From your wife.
One Partnership.
general?
General.
Ya 100 on 100, si ya 50-50, si aminingi partnership ya 50-50. Mimi ni msee wa give it all. I give it all, not you give 50, I give 50, you make 100, yeah. So kasoso. And then another thing ni before nikuwe na family, Already me I'm a family man. I have my first family. Whereby lazima expectations zangu ni first acknowledge kuna hiyo family. That also ina depend on me. I know I'm supposed to be a provider and all that, but anajua family yangu na yeye pia ni family ingine, family yangu with my other people ni family ingine. Expectations zingine ni gani? Teamwork tu basically. Mimi ni msee wa teamwork. I love teamwork. Anything I see ni teamwork. Na mimi vile Mo amesema ni mfanyi kazi. So definitely I will work.
So na hapo nafikiria ni daily.
Ah,
Hapa lepa nini?
Hapa.
Ni nini daily?
Kuchapa free ni daily.
Kwani kwangi daily?
Anauliza. Sisi hatukwambii.
Sasa
Ngoja, kwani mnajibu expectation?
Hapana. Tukimwambia tuambie Kenya.
Nimeuliza tu, eh.
Usiulize. Wewe una expect nini?
Wewe una expect.
Una expect nini?
Una expect ikiwa daily.
Happy ending.
Eh.
Daily, daily.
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 Ikiwezekana.
Ah, wow.
Ikiwezekana.
Ah, very nice. Very nice.
I love
Very
I love that.
Vile mna smile hapa.
I love that.
Inakuanga hivyo.
Vile mna smile hapa.
Wacheni kureact. Wacheni kureact. Ona hawa wana react, babe. Wacheni kureact.
Okay, sawa, sawa.
Vile mna smile hapa.
Tukae hapa
Inakaa ni kama watu wamekuwa kispa.
Acha simame hapa.
Simama hapa Faith.
Kuja ulinda hapa.
Simama hapa.
Linda hapa utuambie
Hata unaweza keti hapa.
Hata hapa unaweza keti hapa.
Squeeze, ehe.
Huyu ni mwingine pia. She is single, her name is Faith or the Makeup Tower. You can check her work on Instagram, yes.
Yeah.
And she's also single. Atatuambia.
Ako na boyfriend.
Ako naye?
Okay.
Ama ni hivi, ama ni hivi.
Hapana.
Si hivi.
Acha tuambie, wewe kama uko naye kama huna useme.
Labda alikuwa ameletwa leo.
Jisemee, jisemee.
Mbona wamematch?
Hapana, si watu.
Wamematch.
Wewe tulia, tulia.
The Makeup Tower, tuambie expectation yako when you get oh, first of all, are you dating?
I am dating.
Yeah. And not Hope Kid.
Do you want to get married one day?
Yes.
Okay, tunaanza hapo. Okay, sawa.
Aya, ni next year.
2023, guys.
Next year.
Wow.
Next week, eh?
Next year, next week. Next week.
Then your expectation.
Niko na kajob ka DJ.
Expectation yako ni gani?
From marriage or from the man?
Both.
Both, ikiwa marriage.
Mkiwa sasa kwa marriage.
Sasa marriage, mkiwa marriage, what's your expectation?
The moment utasema I do.
First of all,
Hope Kid amesema yeye anataka kupewa kila siku.
From there.
Happy ending kila siku.
Happy ending kila siku.
Every day.
Mnamalizia pale tu pale tu kumalizia.
Na lazima yako continue Wife ajue lazima kwanza help kwao.
Kuna familia yake pia.
Kuna Pia kuna familia yake pia. Sasa wewe.
First of all, a man should realize the same way God created man and told him cultivate and till the land. He should be able to cultivate what is in me.
Hey.
He should be able to say what the calling has for me.
Hey.
That is his job in my life. He should be able to say, this is what God has intended for me, for you to do in this world.
So akwe your prophet.
Akue My priest.
Your priest.
He has to first of all be my priest. Hapo kwingine ajue mimi ni baby girl. So I expect him to treat me like an egg. I'm very delicate and fragile.
Hey.
Oh.
Yes.
Are you
Umesikia?
Ana watch.
Ah, umesikia?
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 Baby girl, baby girl, egg and
Sasa nataka tuwaambie ama tusiwaambie?
Wacha tuseme hivi. Sasa tuseme hivi. Sisi mimi na Mo na Mwai. Tushavuka hiyo bridge. Sasa ingekuwa tuko hapo ingekuwa ni kubaya sababu. Umesikia demands Mo?
Demand my friend nakwambia.
Wacha sasa mnataka tuifanyaje na
Sijui tuwaambie, like we tell them like
So before tuambie, before tuambie tungefanya hivi, hiyo ni poa from the tuseme by the way, there's one thing that you guys expected before mngekuwa married, then ukakuja kurealize haya.
depending on Tuseme zetu. Yes.
Okay.
Let's start on that. As a girl, wacha nianze na Faith.
Yes.
Mimi Mo nilikuwa napata headache. He will drive from wherever he's coming from.
Yes.
To get me a Panadol.
Oka.
Hey.
Ati sina credit, he will do, he will, yani tukidate, he will move the world.
Na moja kama unasikia ni kama utaumwa na kichwa ni kama.
Mimi nakwambia tu kweli.
Unaisikia mahali.
Mimi nakwambia tu kweli Faith.
Kikam.
Hey, hakuna umayai ya nini, ya marriage.
Aki.
Sasa unakuwa raia.
Aki. Kwenda kwenda. Nayo nayo ukishika highway.
Actually, now in marriage it flips. You see how the man used to take care of you.
Yes.
Sijui kukucall nini nini kukua katoto. Sasa wewe yeye ndo anakuwa mtoto.
Anakuwa kwanza akipata
Anaji neke, high five, high five, high.
Inaitwa man flu.
Eh.
Man flu.
Wanajifanyaga hivi. Wanakufa.
Wamekufa.
Eh,
Uji. Na ni homa.
Ah, sana.
So you will find that you're taking care of, especially because now it's your home, you have the kids, now your husband is also a kid. So you'll be the one most of the time, honestly, taking care of everyone else.
Which is not fair. Wewe
Which is not fair.
Are you guys blaming God?
Hapana. Hapana. Hapana, wacha niwaambie, you guys stop dating us. Mbona mnataka kutudate?
Mnafaa mtu endelee kutudate.
Eh,
Yeah.
We try.
Kama babe sahi tukikuja hapa ananiambia, hapa ndo nilikuwa nakubaia sijui Planet Yogurt nilikuwa nakubaia KFC.
Hebu rudi ubuy hiyo yogurt.
Hapa nikitoka job nilikuwa niko like, what happened?
Ah, pesa ni divert kidogo.
What happened? Asema nikunywe ya uji tukiendanga.
Eh, wewe Kate uongea ama unaogopa kwa ulikuwa unasema nini kule huko?
Hapana, wacha niwaambie kitu moja, kitu nilikuwa na expectingi sana kwa marriage. Nilikuwa na expect tukilala. Unaona venye kwa soap opera wase ulala wameshikana hivi.
Ah, uko hivi, uko hivi, hata uko hivi.
Eh, sasa mnaamka hivyo. Tulilalanga hivyo for 20 minutes. Niliamka
I love that.
Tunashikana hivi the whole night. Lakini wapi?
Unaamka mwingine mwingine ako hivi, ako na manini zinaitwa aje?
Najua.
Matongo za asubuhi, mdomo iko venye iko. So hakuna kati ile unaamka ati ile nywele. Oh, you're the first thing that I see in the morning.
Na morning kiss.
Sijui, oh, your face is
Sasa
Alafu kama morning kiss. Wacha nikwambie harufu inatokanga.
Hakunanga hata.
Ile harufu inatokanga.
Hakuna kukiss asubuhi.
Hiyo ndio ukweli.
I kiss you in the morning when we wake up.
Lakini unajua si tukidate. Hakuna mtu either yeye ama mimi, hakuna mtu ashai nyama mbele ya mwingine.
Wacha.
Tukidate tulikuwa perfect.
Ah, oui, na sahi.
Na sahi?
Tukidate.
Eh.
Tukidate ni mara moja tulinyama one.
Bahati mbaya.
Na sahi ile unafunikia.
Unajua hata niseme ukweli, I don't care about the camera. Mwana, mimi ndio ushuta vibaya. Oh, the first day nilishuta aliniambia, "I size 8."
Nilimwambia guy.
Mwambie na wewe unakanga vizuri social media. Unakanga bomb.
Kwa marriage ni alikuja unasikia kile anasema? Alikuja sasa akaifungua mpaka nikamwona. My goodness.
You know the funny thing? Ya mo inuki, mo fat.
But never enough.
Mpaka Mungu you know.
We are God, God.
Na yako ile unaharibu. Mayo. Alafu sasa wacha tuende pale kwa Hope.
Lakini kama demu wote unyamba vibaya.
Wote.
Alafu ana making sure, ana making sure kwa mbele yako alafu anaachilia.
Hata Kate ananyamba vibaya.
Wote wanatupiganga sisi. Inatoka mpaka na freno.
Yaani
Unajua mnastua Faith na Hope because hawaja imagine ati mtu anaweza
Ah, sisi tungejua hivyo but then ingetusaidia sana. It's okay umsikie.
Yeah, manze.
So wacha kwanza tu address hiyo ya Hope Kid.
Tungekuwa ready.
Yes.
Nini kila siku?
Okay.
Nini kila siku men, nyinyi wote mlikuwa mna expect nini every day, every day, every day?
Manze utakosaje?
Iko hivyo.
Alafu mkakuja mkapata nini?
Unajua inakuanga among one of the top things.
That you're looking forward.
Yes, needs that need to be met.
Kama mmehold
Mi kwanza nilikuwa nafikiria usiku tunageuka, tukigeuka hii mara ingine tena asubuhi.
Alafu reality.
Na hiyo reality unaambiwa kichwa, meno, makucha inauma.
But wacha nitetee wanawake, si wacha niseme.
Yes,
Si wanawake peke yake ati ndo tunakuanga ati hatutaki, tuko busy. Saa ingine mnakujanga na ma stress zenyu, unaingia kwa kitanda, hujaongelesha mtu, unajifunika blanketi.
Hamtaki. Kweli kabisa, by the way inakuanga hivyo. Sometimes hata nyinyi
Hata nyinyi, babe, hata nyinyi Hamtii sheria.
mnalinganga.
Kweli kwa nini?
Hamtii sheria.
Ni shughuli.
Our conjugal rights.
But inakuanga even worse ile ukimeget watoi. Now sasa ile Hope na Hope na wao pia. Sasa it becomes even worse. Ukiget sasa watoto.
Yes.
Yeah, true. That changes.
Because Kwa
Inacheza zaidi.
That changes.
sababu sasa kuna ile period tumeandikiwa na daktari. Haufai hata
Hata after hiyo. Hata after hiyo.
Hata after hiyo.
Sasa unajua sasa kama unakuta sasa kuna time sasa mtoi ku grow before afike 3 months. Hii.
Kunyonya nini ameamka.
Usiku. Hata kama amemaliza kunyonya. Kama wetu wanatoka kwa room yao, kila mtu ako na room yake.
Saa 9 sasa ile nini napima oil. Watoto ndio na
Ndio anagonga mlango analia.
Sasa wewe uko busy.
Mnashtua bana.
By the way,
Mnashtua.
Bado ni kama ametumwa mazee.
by the way, ni kama anajuanga.
Mnashtua manze.
By the way, ule mtu
Mnashtua.
No.
alinisave ni Reverend Kathy Kiuna.
Aha.
Eh.
Woo, tukiwa Daughters of Zion alituambianga mtoto akilia hata kufa.
Eh.
Mm.
Wacha mechi iishe.
Na concentration aki
Ah, una
But you see inatu affect.
mama wangu.
block.
Mm.
Eh, mi nahitajingi
Inatu affect.
Sasa
concentration. Mi nikisikia mtoto oh
Me yangu me I'm not
Una
simu nini nini.
affected.
switch off.
Mi na need hii.
Me I'm not affected.
Unaendelea kupiga tu na mtoto wako mama mama.
Focus. Focus on the goal. Alafu kisha
mwambie
Focus, focus.
Wacha nikwambie. This one
babe, sikiza,
What do you want?
listen, let me tell you, focus on the
mwambie focus on the
Go.
goal. Let me tell you, imagine hata Reverend Kathy Kiuna alituambianga one day tulikuwanga
thank you.
Ah, wamekuja na ndio wanatua. Ah, wamekuja.
mama go, where are you guys going?
Amekuja ndio wana tunaongelelea.
Aya, get your phone.
You see what they do?
Ni
This is
What are you
example.
exactly what
going?
Oh, you want to take the
Ni
they do.
phone.
example.
Umeona hivyo?
You see even the whole kuja tu.
Ona sasa tuko story
Yeah.
Anakujaga ni example.
wameingia.
Hata warichi wako huku
Uona sasa.
Kwanza Miguel ako na hiyo tabia.
wote.
Eh?
Umeona?
Hivyo tu tumeanza.
Wacha kwanza waende alafu tuendelee kuongea. Aya, go outside Wambo and Junior.
Hawashikanishi.
Eh,
Ah, everyone go outside.
Go, go, go.
Good.
Hivyo ndio anakujanga hivyo.
Huyo.
hivyo.
Unaona?
That's it.
Hivyo.
Sasa hivyo
Unaona?
Perfect.
sasa.
Na uko gear number 5.
Aya, go with faith outside then you come back. Tuliambiwa na Reverend Kathy.
Eh.
Mtoto akufi.
Yeah.
Mtoto akufi.
Yeah.
Mi hata si kukufa.
Focus on the goal. Bora mlango imefungwa.
Eh.
Focus on the goal. Fulfill, because the problem with us sisi wanawake, utakimbilia mtoto na una majukumu ingine hapa
Concentration.
Mm.
Eh.
which is as more important as the baby.
Yes.
Yeah.
Yes.
But she has a point.
Unless alie kilio hilo unajuanga either ameanguka ama amefanya kitu mbaya.
She has a Ah ah.
But kulia ati
Huyu ako na point.
Hii ni
No, she has
abebwe.
concentration. Unaona hii nini hata si mtoto peke yake, hata simu ilie.
a point. Kuna siku huyo alipiga nduru nikaona by the hata lungs
Ai mama, hata
Ni
zitatoka.
simu.
By the way,
concentration.
Focus on the goal. What is your problem?
Goal sawa iko, lakini for me to reach the goal.
Lakini uongeleshe hata huyu, hata huyu.
Focus on your goal.
Focus on the goal.
Hata wewe uko na hiyo shida.
Eh, manze.
Wewe focus on the goal.
Focus on the goal.
Ah, unajua kwa nini nasema hivyo?
Eh.
Ah, unajua kwa nini nakwambia focus on the goal?
Mm.
Wacha nimpe Mario. You know why? Focus on the goal. This is why unaona when you get marriage, the longer
Gari yake imecharge. Imecharge. Huh?
you stay in marriage, the better you learn a few things. Unaona? You focus on the goal and finish.
Yes, yes.
Mm.
But then me concentration ya hiyo ni yangu ni better kushinda mo.
Yeah.
Yangu iko hivyo mimi.
Wewe unakuanga distracted,
Yangu ni my concentration.
Mimi
easily distracted.
Mimi nasemanga body not be wood. I don't get service from this one.
Eh.
My body will take me to another person and now it will be seen.
Eh, yeah.
So I need to focus on the
On the goal.
Goal.
goal. Focus on the goal.
Eh.
Focus on the goal.
Focus.
Sasa hope kid unasikia?
Block everything. Block everything.
Nawasikia kabisa.
So all the babe ukiongoza na wengine kama nyinyi,
Na kinanyia.
Na kina Nyiha.
if you get nothing from this conversation,
Ala, eh?
Focus
focus on the goal.
Focus on the goal. Alafu especially kaa gear, ushaeka gear number 2 alafu sasa unataka kuweka parking once.
Noted.
Huwezi.
Hawezi.
Huwezi malizia kwanza.
hawezi But then, kuna I think ingine inakuwa ni kama ni personality ya msee vile
Utafanya nini?
Mhm.
umesikia kuna wase we don't hatutaki kukuwa distracted.
Ni personality.
Ukiwa distracted unatoka hapo, unatoka hapo na unajua kwanza anatoa sauti Junior akiamua kuscream.
Distraction aki. Kweli kabisa. Eh.
Mm.
Hiyo hata hiyo goal mnaita goal, hiyo post ndio itasonga karibu.
Nani anatoa sauti?
Eh.
Mtoto ama
Mtoto.
Nadhani ni wote.
Hapana. Hii ingine huyu mwingine akitoa sauti unafanya kazi bana.
Mtoto ama wote?
Eh.
Ni vizuri.
Ni motivation.
Ni motivation.
Manze, oh, mi nilikuwa na expectation. Nilikuwanga na expectation ya babe hata hii ni like I used to see him anaona ni kama ni god fulani.
Mm.
Aka small god.
Alikuwa kupikia mandazi mkidate?
Ai, hapana, hakuwa anapika, lakini
Ukijua hata waikuhate.
Mm?
alikuwa ananishughulikia.
Anakuspoil.
Eh, ananispoil.
Mambo ya baby girl hiyo hawezi teta.
So mi nilikuwa naona huyu ni mse hata wai ni hurt ever in life.
Ah, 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 makosa.
Wewe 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 makosa.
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 Makosa iliyoje.
Aligonga proper.
Ay, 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 ay.
But I love the way umesema ulikuwa una it's like a small god.
Mm.
Like for me aungeweza kunihurt. Like we me I was some like yeah because
Because it's because of what happens, you idolize somebody as a human being.
Mm.
No,
Yeah.
not idolize.
even if you nini, it's idolizing.
Were you guys dating then?
Yeah, kitambo.
Ni mkidate that is.
Eh, sasa
You know what happens watu wakidate, eh? Unajua msee mko na yeye daily for example one, maybe amlali na yeye daily
eh eh
Mm.
ama mkwangi na yeye. So the time mnapatana uko smart.
yes.
The time mnapatana tuko na few hours, 4 hours a meeting za kwenda kukunywa coffee, kufanya nini.
Eh ya kudate.
So
Eh, so
So hakunanga
you are at your best.
lazima akwe at her best.
You are at your best.
Eh.
that's the problem eh. So it was easier for her kukuona kama God because anyway hatuboeshani haraka because
Eh.
Yes.
Mm.
Yeah.
niko mara times zingine niko home, niko kwangu, alafu wewe tunakutana ile time Kumetoka job whatever time.
Eh, eh. Yes.
That's why inakuanga hivyo.
Yeah.
So sasa wacha
Sasa hii time
Hii time ni forever.
tuingie.
unaamka,
Unajua
Unalala,
mnashinda, unaenda
mm?
unalala, unalala.
mnakosana, unarudi. Unajua mkidate mkikosana
Unarudi.
Eh.
asikuoni 2 days.
Yeah.
Na unakumiss.
Hutaongea.
Haumpigi simu. Kitambo ulikuwa tumekosana tuongee, una block.
Ah, una block 2 days. Na inakuwa easier.
Sasa hiyo si block.
Sasa ni noma.
Utamblock aje?
Aje na utatupata hapo kwa kitanda yako.
But unajua by then pia mi nilikuwa na the same expectation.
Eh.
Unajua yeye alinikatia. Hiyo story mnaweza angalia pale The Mwai Circle.
Kwa channel yao, kwa The Mwai Circle.
Yeye alinikatia. So pia mi nilikuwa naona huyu dem haezi ni hurt. Haezi ni wa! Wacha nikwambie alinigonga moja proper.
Oh. Alikuwa
Waka.
like what? Na huyu mzee ndo aliniingiza box kweli.
We? Huyu ni baby girl.
Alinitoa gia.
Huyu ni baby girl.
Who are you?
Aliat baby boy.
Manze, but
Ali hurt boy child.
it's usually so bad. We are laughing here, but it's usually so bad.
Yeah, yeah.
I don't know for you, it's like a death of someone you knew, and then now a resurrection of huyu msee ni nani, huyu msee.
Mm. Yeah.
Yeah.
Huyu msee ni kama hadi unafikiria I made the wrong choice.
Yeah.
Yeah.
This is not who I married.
It happens.
No, unajiulizanga uko like, ai, are you the person I married kweli? It is usually so so bad.
Mm.
So usikuwe na expectations ati mtu hata ikuhurt.
Mm.
Yeah.
Ujue tu hata venye anakuita baby girl, anakuita sweetheart, baby, hizo vitu zote atakuja kukuhurt one day, siku tu moja ya masiku,
Mm.
Iko hivi.
because he is as human as he comes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and iko hivi, it's a balance of everything.
Yes. Yes.
Because that person maybe akona strength zake,
Mm.
Yeah.
and that's something maybe haukufanya sometimes. Unajua kuna ile unafanyanga, even in law wanasemanga something called premeditated. I had planned to do this.
Yeah. Yeah.
Mm.
Then that is a serious issue.
Mm.
So hizi zingine ni moderation, because my personality could be ukiniongelesha hivi, I might maybe say something I did not mean to mean because I'm maybe quick to anger.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's why unasema everything with moderation, because hata food ukipika food poa, alafu ufanye makosa uweke excess of pilipili, ni hivyo.
Mm. Mm.
So that's a problem now.
Ama so.
Hii kitu na wewe mwenye uko kwa hiyo situation, accept kujua that okay, nimefanya hivi, siwezi fanya hivi, ndio nisikuhurt, because maybe it doesn't sit well with you.
Mm-hmm. Mm.
It's true, yeah.
So I know how I am going to handle, ama nikwambie mimi nikifanya hivi this happened, so that you know how to deal with me. But if I don't tell you what we said earlier in your video, in the video kina Mo,
Yeah. The communication.
Mm.
that communication is very important.
Yeah.
Nikwambie please, kama ni hivi ama nimekosea, usiniambie kitu mbele ya watu because nitajam.
Yeah.
But I think pia I think huwa to take enough time kulearn our partners before marriage.
Kuna wale wengine,
Ndio maana tunakamingi kwa marriage inatugonga.
But
We don't learn enough.
but unajua
I
Juu the reason
why?
think there is so much you can do when you're not living together.
we yeah.
Kuna vitu zingine hata ulana mtu aje hata mdate 10 years.
Mm. Mm-hmm.
Until you live with them in the same house, sleep in the same bed,
Yeah.
Mm.
kuna vitu hamtai weza
Mm.
But you get
kunini.
Yeah.
vile Mo amesema, you meet with that your spouse a few hours in a day, maybe a week mna meeting you once.
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
At that point, hata kama na tuseme for example, God forbid, na kunywanga, I will not drink that time.
That's true.
Mm.
Yeah.
Nitakuja nikiwa at my best.
Mm.
Yeah.
So you'll never know who I am until the day nitakuwa
Mm.
Watu hukuwa fake wakidate, wase wengi wakuangi wa real.
niko job.
That was trying to say.
Yeah.
Una get?
Wanafichania white sana.
Wakuangi wa real.
Wanaficha white.
So what?
Kama kidogo kidogo mimi naweza omba benzi ya Hopkid nikuonange na si.
Yeah.
Na una
Nikupansie.
Hata keja.
Hata keja.
But what should you do in that case?
Eh?
Should you date longer ama what?
No. Actually, hivyo Richard amesema ni ukweli. What people should do, just be yourself.
Mm. Let it flow.
Because kama unakunywanga,
Wacha mtu akupende bila Benz.
Kunywa.
unajua I'm proud of what I'm doing as a person.
Mm.
So I should tell you, mimi by the way, napitanga local, napiga moja mbili.
Ni kweli.
Moja mbili.
So you know I am in it. Si kuja ku find out.
Ule mzee una deal na yeye.
Eh.
Unajua una deal na nani?
That's another thing people do when you're dating, you ignore tu vitu. Una ignore uko like maybe mtu anakuambia amekuja akinuka pombe or anything, and maybe probably the person you want to get married to, you don't want to get married to someone who drinks.
Mm.
Maybe that's your nini.
Yeah.
Lakini wewe una ignore, unasema ah tu hiyo ni kashetani tu kamoja kamoja.
Yeah.
Mm.
Wacha nikuambie those two things that you ignore, uto
Mm.
Eh.
tudogo. Mkiingia kwa marriage zinakujanga zinafanya hiyo
Ni ile Bible
Zinakuanga kubwa.
kubwa.
Eh.
inasemanga, ile inasemanga the little foxes.
Yeah.
Uzo tu little foxes usipoweza kuzinini kuzitune when you're dating.
Uto.
Mm.
When you're married, kama ni kitu unataka kudeal nayo, deal nayo ukiwa nje.
Mm.
Yeah.
Because ikiingia kwa nyumba kwa marriage, you will not be able to deal with it anymore.
Na juu marriage haina ka exit route ati
Shaikaribisha ni hivyo.
Aina Kisha
Mm.
mkishaoana ni hivyo.
ati wewe sijui mtu anakuchapa kidogo kidogo, anakuchekesha, anakupea ka gift, alafu mkidate
Mm.
Nilikuwa nimekaa
atakuja kukuwa msee violent vibaya sana mkioana.
That's true.
Eh, sana.
So the two red flags, ukiona tu ka red flag, we deal tu nayo. Kama unatoka utoke saa hiyo mapema mkidate.
Yeah, deal nayo mapema.
Kama mna deal nayo, kama ni kuombewa, kama ni nini, wa change tu saa hizo.
Mm.
Because mkiingia ni hivyo.
Wanasemanga hivi, and I love somebody who said this a while back.
Unaona saizi, like now for example, let me tumie sisi. Even if God forbid that I was to marry, mara tuachane, I marry again and again and again, guess what? People will still refer me to nipikie alikuwa bwana ya Milka.
Eh.
Mm.
They'll never talk about the current or the so many wives. Ataongea tu huyo.
Alikuwa.
Huyo alikuwa, because that is how God ordained it ikuwe hivyo.
Mm.
Na hutaisahaulika.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So hivyo wanasema whatever you want to deal with, deal with it outside of marriage.
Usi expect ati mtu ata change, ati utamchange.
Mm.
Na ni poa also communicate your
Ati tukioana nitamchange.
Mm.
Nitamchange.
I working hivyo.
Hakuna mtu uchange, God tu ndo uchange mtu.
Eh, huwezi change mtu, that's true.
Huwezi change mtu. Ati oh, sijui ati anakuchapa chapa kidogo mkidate hivi ati nitamchange tukioana.
That's that.
Ho, utapigwa vita.
Mm.
Utapigwa vita vizuri sana.
Utapigwa somersault.
Kweli.
Eh.
But I think also pia kuna kitu ingine pia tunafaa tuongelelee.
Mhm.
Hiyo nini, hiyo nikiongea story ya marriage is what called competition.
Expectation.
Mm.
Wase pressure inaingia inafanya marriage ni competition.
Yeah.
Na comparison.
Huyu amenunua kake na comparison na competition. Hiyo kitu inaharibu marriages, my
Yes.
Kweli kabisa.
friend.
Sana.
Alafu unaingia kwa marriage ukiexpect
Mm.
Eh.
ya ule inaenda hivi, yangu itaenda the same.
Abas, bas.
Alafu ukiingia vitu zikosa kwenda the same, ya huyu tena mwingine inaenda hivi.
Eh, eh, eh.
Unaanza kuona bibi yako wewe ufanye hivi ama bwanako wewe haufiki bei.
Eh, bas. Yes.
Hiyo ni topic tunafaa kuongelea for 9 hours.
Yes, yes.
Nilikuwa na cheki we kupata dem ama boy mwenye hakui influenced na mabeshte, especially friends, ni blessing big sana.
Yeah.
Eh, sana.
And it's an underrated blessing.
Me, I think that and then and both ladies
Yes. In this age of social.
And gents.
and men are equally affected.
Yeah. Mm.
Na ukinotice if kwanza nyinyi wanaume pressure inakuanga nayo mnapeananga, unajua usema ni madem peke yetu tu kuanga na pressure,
Mm. Yeah.
Eh.
but if you in hata Faith ndakwambia never allow Hope Kid friends
Ngoja, to never allow Hope Kid.
na anasema hapana,
Okay, let me say it nicely.
Ana address wote wawili.
Unatu confuse.
wote wawili Hope Kid na wacha nikwambie Hope Kid there's
Oh. Ako bloggers wakishika wanashine nazo.
Eh, wanaenda. Inaenda.
anasema there's a pastor I always listen to anaitwa John Shea Apostle.
Mm.
Alikuwa anasema when you see lizards in a home, there means there's a crack.
Mhm.
Lizards, watoto ndo wanapita we wote we enjoy, tuko na watoto.
Anaitwa
Yeah, tuko na watoto. It is what it is.
Huyo ni Warichia anaitwa Sifa.
Eh.
Sifa.
Sifa.
So the pastor always says if you see lizards in a home, there are cracks.
Mhm. Mhm.
And anasemanga lizard is any person you allow to influence your marriage from
Mm.
Yeah.
outside.
Wow.
Yes, in a negative way.
Amazing. Yes.
So alikuwa anasema get rid of all the cracks.
Mhm.
Mm.
Because even if you get rid of the lizards,
Mhm.
Yes.
as long as kuna cracks, lizards
Watarudi.
Yes.
zitaingia. So mi ndawawarn, even us who already in marriage, not only these people who are coming.
Yes. Yes.
There are people who maybe you don't want to let go in your life.
Yeah.
Mm.
And these are lizards in your marriage, and they are really draining your marriage. Una understand?
Mm.
Ina drain everything, ina drain vitu, ina drain.
Mm.
Saa ingine unapata unaenda mahali mtu anakupatia bad influence concerning your spouse.
Mm.
I'm saying not bad influence, bad advice. Unaona?
Yes.
For example, if you're married and you're it's okay.
Richie.
If you're married and you're always hanging around single people, you'll be the next single person.
Yes. Oh yes, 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 yes.
Yeah.
I agree.
Yeah, you'll be the next.
Yeah.
So mi naweza kwambia Faith na Hope Kid, hii ni kitu many people don't really talk about. Go sit down, all of us,
Yes.
Mm.
me as a couple, you as a couple, you as a couple, you with your girlfriend, you with your boyfriend.
Mhm. Mhm.
Look at the lizards within your marriage.
Yeah.
Mm.
It can be even a mother-in-law, it can be your mom,
Mm.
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 it can be his mom, it can be my dad, it can be your sister, it can be your brother.
Mhm. Mm.
Anyone can become a lizard
Mhm.
Mm.
as long as they are not for the marriage.
Mm.
Yes.
Yes.
You understand?
Mm.
So hiyo ni kitu yenye even now as you guys are dating, and Hope Kid is also dating whoever is dating, and you are dating whoever, start it now.
Mm.
Mm.
Wow, I like that.
Yeah, it's true, because let me tell you something. You can bring your friends when you go now, and then you don't know how much they are draining your marriage.
Mm.
Yes.
Yes.
Me, there are people I had to let go who are very close to me.
Yes, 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 yes.
I think we all had to. Yeah.
Yes, we all had to let go at some point.
Even hata after some time nikiona kuna mtu anipeleki poa na ndoa yangu, itabidi uishie, because unapata huyo msee anakuwekea ideologies.
Kweli itabidi. Yeah. Mm.
Ama aje?
Yeah.
Anakuwekea ideologies wrong.
Yeah.
So within a short time, you start thinking like that person.
Yes.
And then you start treating your husband or your wife in another way that was not there.
Yeah.
Yes, before.
You understand? So let's get rid of all lizards in our homes,
Mm.
Mhm.
even if it is your mother or your father.
Mm.
I'm not saying don't love them.
Mm.
No.
But put a block.
Mm.
Hope Kid, you were saying something. I don't know if you've addressed it.
Yeah, in fact, I was wanted to address it after this.
Yeah, you've been talking about at the in-laws.
You can go ahead for the in-laws, for their family.
You have to be there for your family. You understand?
Ati the family comes first.
The family doesn't come first.
It does not come first.
Your family does not come first. Even the Bible says, let no man put asunder.
Your family, your nuclear family comes first. Asunder what God has put together.
When it's what has God put together, the first person in your life is whoever you will marry.
Mm. Is your yes.
Even that's a talk I had with Ray the other day.
Nilikuwa hivyo pia kama wewe. Yangu ilikuwa
Eh,
This one, Mo
worse.
I know.
alikuwa, yeah, Mo ilikuwa worse.
Yangu ilikuwa worse.
eh,
Mpaka we used to, me and Mo, we used to fight. Me and the mother-in-law never used to get along completely.
yeah. Mm, mm.
Because Kwanza is the only boy.
Ah, oui.
Yeah.
So nilikuwa
Mama's boy. Kwa shida kabisa.
Mami's boy.
kwa shida. So Mo kumtoa kwa hiyo kitu ya alikuwa ananiambianga kila saa, wewe hupendi familia yangu, wewe hupendi familia yangu. Wewe nikamwambia if we are both supposed to act the same way una act, there'll be no murayas.
Eh, eh. Mm,
Una understand? Because like my dad is outside actually, ako hapa tunaongea naye nikikama hapa nikitoka naongea naye narudi. My dad tuko hivi.
mm, mm.
We are so close. But the moment I got married to Mo, I told Mo I had to put my dad number 2.
Yes, which happens with most girls.
Wewe umekata, yes, wewe umekata kuweka mama yako number 2.
Mm. Yeah.
Na hata mbele ya Mungu unakosea.
Eh. Ah, kabisa.
Yeah.
Yeah.
Unaona, because after God your wife is number 2.
Yes.
Bible inasema man shall live ataacha
Ataacha.
Yeah, and you cleave.
Yeah.
baba
Yes.
So the problem is usually living and cleaving.
mama, living and
Leaving, yes.
You have to live and cleave
cleaving.
Because the Bible says, and the man and will leave his wife and cleave to his woman.
to your family. And cleave to the yes, yes.
Unaona? So, Hope Kid, there is no way you will, yes, you will side, na hii ni for all men,
Your family will your side of the family.
Yeah.
Yes.
you ni wanaume na mama zenu.
Hata sisi wa madem, hata sisi
Hata wasichana wako ni
Hata madem.
wanawake, kuna mtu hataki babake kumwacha kabisa.
serious.
Okay.
Ati ukitaka pesa, daddy nataka, daddy
No, huyu mmoja anakimbia nje anarudia.
But you see me, at least, because me, Mo can testify.
ninataka.
Sikuwa, I had a bond with my dad before niolewe. It was easy.
Mm.
Even right now, I'm there for my dad, but Mo comes first.
Your husband and your family comes first.
You see, hata Mo amechange nowadays, by the way.
Yes.
But the first 2-3 years, hey, Kate, ilikuwa vita.
Mm. Hapa sasa.
Ilikuwa vita. Then another woman,
Cleave, alikataa kabisa kulive na kulive.
Au unge mention ku mention.
kwanza kuna siku mamake sikumsalimia venye anataka. I said hi.
Wake amaito.
You know, I just said hi.
Uwi.
It was war in the house.
Eh. Ah.
At that time I was sick, very sick by the way.
Mm.
Nimetoka, I had just come from the ICU unit. Nimekuja home mimi ni msick, nimekaa, nimelala, so nimeshuka. Ndio nikasema mama anaweza fanya mtoto wake akuwe blind.
Mm.
So nikashuka stairs, nikapita mama Mo nikimwambia tu hi, nikaingia kitchen kuchukua kitu nipande stairs again. You know when you're not really healthy, si ndio?
Eh. In yourself 100%.
You will just say hivi. Si ati umeka he, Mo akasema sijalisalimia mama yake vizuri.
Eh. Ala vita vilivyoje.
Yeah. Chaos.
Mpaka nikasema he?
Eh.
Haya.
Eh, nĩ ũgũkaga mũthuri ũyũ.
Kai, moto ukadhoka.
Mũthuri
Au respect mamangu.
Mara moja tu hivyo.
Kuja hapa uambie mama yangu pole.
So haya na uko mgonjwa.
Mi sasa niko mgonjwa and I'm the only one. Unajua nyumba imejaa sasa familia yake.
Eh.
So I was cornered. You know, I was cornered and I felt like yes, ganged upon and I'm not feeling well.
We like ganged upon, wamekugangia.
Si ati Mo ni mbaya, don't get me wrong, by the way, it's not like Mo is bad.
Eh, yeah, of course.
There's just a love men have for their mothers that blind them.
Tumegrow hivyo.
And the reason, yeah.
So hiyo ni expectation moja. Like una expect sasa your wife abebe mamako, yani
And
Kama ka god, ka semi god.
amwado.
funny thing, you are the man, you're the one who's in the wrong.
Mm.
Yeah.
And then you're claiming your wife is in the wrong.
Yeah, you should teach your family to treat your wife.
Na ni wewe.
Same as us.
Absolutely.
Yes.
Tunafaa kuonesha familia yetu how to treat our husband.
Exactly.
Yes.
And
And you know, it starts with you.
Yeah.
You are the one who dictates how your family will treat
Yeah.
Yes.
your spouse.
Yes.
Ukionyesha sasa familia yake, nikiwaonyesha ati huyu sasa ni wa kumnini tu, kujeni, huyu lazima aseme watamtreat same same, lakini ukimrespect na umuoneshe lazima wamshow respect, watafollow suit.
Hapana. It's good because like Pastor John alikuwa anatuambia, one of our mentors, Pastor John and Pastor Chege, they were saying Pastor John, the husband's family never liked her.
Mm. Mm.
But the husband now, Pastor Chege, put his foot down.
Yes.
Now I respect him for that.
Mm.
He put his foot down akasema kama hampendi bibi yangu, basi ya mimi hamnipendi, because we were one in the flesh.
Hata nyinyi. Yes, Mm.
We are one in the flesh. So ye alieka, and right now the good thing after ye alijionyesha.
After Pastor Chege alisimama na Pastor Joan, can you know, fast forward now 18 years later, Pastor Joan and now mom ya Pastor Chege are best friends.
They are best friends.
Wanashindanga pamoja.
Yes. So iko hivyo, expectations ziko hivyo, Hope Kid.
Wow.
So we jua tu your wife and your family comes first.
Ziko hivyo.
Comes first.
So turudi kwa sherehe kila siku. Mlisema hiyo hakuna.
Eh, sherehe kila siku.
Hiyo nayo iko hivyo.
Naye, 'cause there are sometimes your wife will be pregnant.
Itakuwa ngumu.
Unajua pregnancy pia inakujanga na
But let me ask.
Hiyo hata tusidiscuss sana.
mambo mingi.
Maybe akona hiyo hata maybe he'll be the first one to discover. And we also want to learn.
Wacha tumwachie hapo.
Yeah.
We also want to learn from him.
But let me ask, mi ukuwa worried.
Mm.
Okay, of course hata kasi kila siku kuna ile level tuko ya game yetu iko juu.
Kweli?
Game gani?
Mi ushangaa watu hii wakikamu hii game itaenda chini.
Ya sherehe.
Acha
Oh, by the way.
By the way, it scares me.
nikushow, acha nikushow.
Honestly, it scares me.
Acha nikujibu hiyo.
Especially now that we are getting ready.
You see what they say
It scares me.
Yes.
about wine?
Mhm.
Hiyo game unaongelea, the game gets better with time.
Mhm. Mm.
With time.
With time.
With time.
Mhm.
Because again also mnaelewana, you understand each other.
However,
Mhm.
So as you progress, it becomes better.
Mm. Mhm.
So
so watoi wakikam ni kujipanga tu na kucommunicate.
Being
Mm.
But
intentional.
Also ujue tu during pregnancy.
Being intentional.
Being intentional.
Yes.
Mm.
As in, be intentional about it, because that's what has helped us with more.
Yes.
Mhm.
Mm.
Don't you have to make sure it happens.
Mm.
Be intentional about
Mm.
hata acha nimuulize, mkianzana tu vile mlianzana the first one month,
it.
Mm.
yenye mliingia kwa nyumba leo the first one month, is it the same sahi?
Hapana.
very different.
Melo.
Good, ndio.
Ni mingi ama ni kidogo, imepungua ama
Inaweza kuwa haijalo, inaweza kuwa haijalo, but inaweza kuwa times zime reduce.
Yeah.
Yeah.
Haya, is the same way.
Mm.
Mm.
Unaendelea, lakini sasa Kenya unaangalianga sometimes we say not about how many times we talk about quality.
It's quality.
Quality.
Yes.
Uh-huh.
It's quality
Yeah.
Thank you.
over quantity.
Yes.
Mm.
Sometimes si quantity.
Thank you.
Quality over
Mm.
The moment mnakaa si quantity, si mara ngapi,
quantity.
And then be intentional
Mm.
ni hiyo mara moja.
about it.
Mhm.
Yeah.
Ni kama prescription, kama prescription ukipewa Augmentin
So anauliza also.
Mhm.
ni 1 times 1.
Mm.
Yes.
Ukipewa hizi tu za hapa local chemist wanakwambia 1 times
Mm.
3 ama 4.
4.
Mpaka saa 10.
So in regards to venye anasema about
Wow.
Uh-huh. Mm.
watoi, we can say as women sometimes you go through changes when you're pregnant. So you just
Mm.
Yeah.
understand your wife sometimes itakuwa maybe I feel, unajua pia pregnancy inakujanga na mambo zake.
Mm. Mm.
When they are pregnant, watoi wakikuja, focus on the goal.
Be
Yeah.
Ndipo Saisei amesema.
intentional.
Yeah.
Be
Be
Mama Wambo
intentional.
intentional. I think.
amesema be intentional and focus.
Be intentional.
If you need to leave your home and leave your children with someone, go.
That's how we do.
Mm.
Like you see, me and Mo, we change
Change locations.
I was to say that thing by the way now.
locations. Me and Mo, we change locations like see, oh, 'cause you God amewa bless in a way.
Si must ati mkae pale pale.
See, you're not like really struggling.
Mm.
So change locations.
Mm. Mm.
Yeah.
Sometimes wacha kama uko na mama na baba na mko na shosho,
Toka kwa nyumba saa 2 drive.
Mm.
wako na shosho.
Mm.
Watu watoto waende na shosho.
Yeah.
Mhm.
Saa ingine ni take a drive. Si ati lazima mlale kwa hoteli.
Mm.
Kula chakula yako ile unakula, rudi home.
Mm.
Eh.
You understand? And you make it fun.
Hata kwa gari pia ni location.
Mm.
Na gari pia ni
Let me tell you something.
Kwa gari.
location.
Let me tell you something.
Gari pia ni location.
That's how you know.
Pia ni location.
Na so I think
So I think this was a beautiful discussion.
Ina
na haiwezi isha.
Imeweza?
haya tutafanya part 2.
Hii haiwezi isha.
Marriage is so wide.
Tutakuja tufanye part 2 ya hii.
Hii pia haiwezi isha.
Lakini kuchekisha.
But kuna kitu moja, unajua kuna kitu moja nimefikiria when Cynthia alikuwa anaongea akasema story ya the lizards.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua Bible inasemanga that bad company corrupts good morals.
Good morals.
Yeah.
Hakuna mahali even mzungu aliyesema ati good company ati you influence bad morals to become good.
Yes.
You know,
Mm.
Yeah.
I've thought about that by that science is quite heavy.
Ni easy ya kuvurutwa down kuliko
Yes.
Hizo.
Kuliko kuinuliwa.
kuinua.
Yes.
Mm.
So you watch who your friends are.
Mhm.
Make sure that the people you are working with in marriage share the same values as you.
Mm.
Yes.
Even married if possible.
And then don't think,
Yes.
Mhm.
I'll echo what he said. Never think you can change any friend
You can.
Mm.
to come to your level.
Mm.
Mm-mm.
If a friend does not have the values you have,
Mhm.
Mm.
let that friend go.
Yeah.
Right, mwache tu.
Mwacha tu.
Yeah.
And then the last thing I'll say, which is very important, prayer.
Mhm.
Prayer and God.
Prayer.
Before we finish, most marriages fights are not physical.
Mm.
They manifest as physical, but the war, the Bible says we wrestle not against flesh and blood, but
Mm,
Mhm.
against principalities, powers, rulers, and darkness.
mm,
Mm.
What I've come to realize, Namina Mo, the more dominion we take, the
Mhm.
mm.
more the war, not because of me and him, because of the influence.
Mm-mm. Because of spiritual.
Mm.
Yeah. Oh yeah.
You understand?
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yes, like for example, me and Mo, I'll just use us as an example with all humility. We are an icon in marriage. Not because that our marriage is perfect, but when people see us, they see a married couple.
Mm, mm. Yes.
Yes.
Already that is preaching.
Yes.
Already bila hata kufungua mdomo.
Bila kuongea. And the devil is after marriages. So I'll talk especially to you people who are on the limelight.
Kweli kabisa.
You are in marriage and you represent marriage.
Yes.
So you must pray the more.
Yes.
If you shoot the more, more
'Cause you'll be fought more kwa marriage.
Yes.
Si job.
than a normal couple.
Sababu ni mti
Yeah.
Sio job.
Yeah.
anaangalianga ile mti iko pale juu ndio ikianguka inaanguka na watu wengi.
Yeah, because and then you see, maybe you guys don't know, when people come to your vlogs, someone gets encouraged about their marriage.
Yes, yes.
Yeah.
You understand? In one way, Richie, ngoja tuenda kumaliza, lakini hii ni kitu important. In one way or another, somebody comes to you guys,
Itabidi kweli.
Utakatakata ya hapa kidogo.
utakata tu huyu hata unaweza weka part 2.
Uweke hii.
So when you go, people see you like Kina Kate or you guys PKs or us the Murayas. When we come to the public, there is a war we are fighting.
Yes, already.
Already we are in a spiritual
Already you're fighting.
You're fighting.
war.
Tuko kwa vita.
Kukua tu kwa
Because sisi tuna carry the flag of marriage high.
Yes, yes.
If the devil wants to attack a society, he attacks a home.
And marriages that are in God.
And marriage is the seed. Yes, marriage is the seed. So sisi wenye tuko hapa, we have even more nini to pray more than any other person. So like me and Mo, every Thursday we fast.
Yeah.
We might not post it, but we fast and pray together every Thursday.
Thursday.
Once in a while, we go to the heavens gate to pray. Why? Because his followers and my followers ukiweka pamoja, hawa ni watu wangapi wanaona marriage iko?
Wengi.
Wengi.
Wengi sana.
Wengi sana.
Si unaona?
Yeah.
So the enemy, the more akitutoanisha mimi na Mo, atashika ndoa mingi.
Ana target sasa wale wako.
There's a pastor who told me, when na Mo mkiachana, from you another 1 million doors itaachana.
Mingi. Na hata si ndoa peke yake, even the people who are aspiring to get married wataona, ah, hii ndio marriage, hii ndio hii.
Yes.
Ndio ina happen.
Kama ni huku
Wacha
Acha tuende.
tulikuwa tuende. So basically it's good to have expectations, by the way, kama watu wana date na nini, but a good thing is that just make sure that you marry your friend, because
Yeah.
You marry your friend.
even kwa marriage hizi vitu
Yes.
Yeah.
zikitokea, you get to move on. Inakuwa easier, inakuwa
Yes, yes.
Yeah, inakuwa easy
easy.
Yeah.
kusort.
Yes.
Una flow tu because you're with
Yes.
Yeah.
your friend.
Yes, and also as I finish, hata nyinyi mtakuwa na parting shot. As I finish sasa, mkuwe na your own culture.
Yeah.
Msiangalie kina Mo anafanyanga kina you can borrow one or two things from each other, but msiangalie uko, just create your own culture as the PKs, as the Murayas, as the Mwais.
I think create your yeah. Oh, that's good, by the way.
You do your own thing. Wachaneni na huko nje. Wachaneni na lizards.
DIY your own.
Do your own thing.
Tuachane na watatuharibia nyumba.
Wachana na lizards. Watatuharibia. So, your part.
Kila mahali kuna crack, weka simiti.
Cement, cement.
Eka simiti. Kama hakuna simiti weka mchanga.
Yes.
Ama uhame.
Ama
Ama ujenge nyumba mpya. Aya, so your parting shot.
So me I think yangu ni prayer. Prayer ni very important kwa marriage. Venye Size 8 amesema devil hu attack marriage juu marriage yenyewe ni strong. Na marriage ni institution ya God. Na hiyo strength yenye iko nayo devil anataka kujimanifest ndio aoneshane marriage si it's nothing.
Kweli. It's nothing.
It's nothing. So ana attacking marriage juu ako na reason.
Yes.
Ndio aoneshane it's nothing.
Yes.
So tuendelee kupray marriage ziwork. Lazima ziwork.
Lazima ziwork. Hazina choice, yeah.
Lazima ziwork.
So Hope Kid, what have you learned? Ako wapi Fei?
Acha niamishishe mtoto. Wambo pia anacheza game. So unajua tuko na watoto sasa mtatuelewa.
Hivyo ndo tuko.
Richie tunamalizia.
So I hope you've learned something. Tunamalizia. I hope you've learned something.
One take home.
Hope Kid.
Nimelearn quality over quantity.
Yeah. Quality over quantity
Yeah.
But
Yeah,
sana.
hiyo
Lakini in your first year, by all means, do
your wise. Your wise. Yeah.
Enjoy.
quantity.
No, do
By all means.
For one year.
yeah.
Jichokeshe kabisa.
Hiyo mwaka ya kwanza quantity.
Yeah,
Hopkid
Yani.
jichoche.
angesema kwanza si mia say.
But actually nimelearn a lot sana. Nimelearn a lot when it comes to family. Mi nilikuwa nimeona huyu jamaa vile alikuwa attached na family yake, of which it's something that with time we learn on the way.
Yes.
Huwezi flip ka coin, we learn on the way.
Huwezi.
So itakuwa sawa.
Yeah.
Nimelearn sana and thank you guys for having me in your vlog.
Itakuwa sawa. Oh.
Mi sikuangi mtu wa, hey guys, this is my vlog.
Yeah.
Pengine utaoa ujikute kwa hey guys.
Waya.
Hata Mo hakukuanga wa hey guys.
By the way.
Hata sikuwa
Hata mi sikuwa, nilivutwa.
Hata sisi hatukuwa wa hey guys.
Mi nilivutwa.
Ndoa inafanyaga unakuanga hey
Nilikukata.
Hey guys.
guys.
Lakini tunafanya kazi ya Mungu.
Because it's a good thing.
Ni ministry.
The hey guys, I think ni vitu tunafanya, we want someone else to
To
To learn
learn.
Yeah.
learn,
as well.
We don't have to, but then we don't have to do this thing.
yes, yes. We don't have to.
We don't have to.
Tunaweza tu tukae home.
We can choose to just kujifungia.
To just stay, but tunafanyanga hivi ndio tuna encourage wase wengine.
Yes.
Nakwambia wase the same problems tunapitia, the same good thing that we are doing. Hata wewe, by the way, we can do it.
Yes.
Yes.
Yeah.
Aha.
Absolutely.
Faith, tufungie ukituambia what you have learned.
Fragile, fragile, fragile.
Tupe tumesikia the
Handle with care.
Mayai.
mayai.
Umesikia amesema nini?
This side up.
Hakuwa ifikirie watamuhard kwa life yake.
Hivyo hivyo.
Ambia
Breakable.
Hiyo ndio ilikuwa point yake.
hey, you'll be hard.
Atai drop, atai drop.
Unaingia ukiwa mayai unakuwa mawe.
Hiyo mayai itacrack.
So si mwala waseme amelani nini?
Nimelearn Compromise begins and ends in disappointments.
Mm.
Whatever you realize about your partner when you're dating them, don't think you're God to change them.
No, you will not.
In fact, ukiingia kwa marriage itakuwa times 10.
Mm.
So only what you can tolerate, tujue virtues na vices ni gani
Yes.
Mm.
Yes.
na kenye una compromise.
Wow.
Yes.
Yes.
Wow, amazing. Thank you so much, guys. It was a beautiful conversation.
Mm-hmm.
If you watch till this far, God akubless sana.
Mm.
I hope you have learned something. Comment down below if you have anything else to add. Sindio? And then after hii channel, tuende kwa the Mwai Circle. We are going to be talking about another interesting topic hapo. And then pia kwa pale kwa the
Mimi naweza taka
Na
Murayas.
tuongelele watoto.
uslide kwetu. Na uslide kwetu pia kwa the Murayas.
Yes. Kwa the Murayas pia
Itaje?
Murayas, subscribe.
tumefanya video. Yes, so make sure you watch all of them. There's a lot of information, a lot of wisdom.
Wisdom.
Yeah.
Yes, so see you in the next episode of Live, Love, and
Yeah. Live, love and
And
Learn.